Kunywa ndio maneno haya.
Yaani yule anaona sifa kwa sababu muda sana kuja mkanda. Yule amezoea sasa tuende tukamnyoosha.
Ndio dawa. Sisi ndio hatujui. Sisi ndio kwa na msibani. Anatajinga ndio maana bwana aende zake huko.
Lakini nilikwambia
Kama yeye alikula ashakula, anataka nini chingine?
Yaani mimi nakwambia hivi, yule atalipa.
Yaani atalipa kwa nini?
Kama amekula wakati nimtolea vizuri, sasa naenda kumnyoosha.
Mama,
mkosi wewe mbele yetu.
Bahati, hebu kuna kweli nzuri basi. Mimi nimependa kwa vile ni hivi tu mwenyewe.
Wewe vipi? Unamwona yule ndugu yako au familia yako ndio imemloga?
Mami, unataka shamba nini?
Jamani, acheni kugombana. Mnagombana kisa ile chizi. Ndugu yenu yule mnamjua? Bwana baki sana tuondoke zetu.
Nendeni. Ni vipi? Mungu.
Wewe mzuri.
Hata mimi pia mzuri. Mimi kaa hapa. Bye. Bye.
Hivi Mage unamuelewa kweli nani? Mimi hata simuelewi. Na kama kachizika. Yaani nao kufuatana na machizi.
Yaani nilijua tu katika kundi letu nani msaliti na nishaona.
Nimeona shoga yangu, nimeona na macho yangu mawili.
Sasa hivi atakuwa mpaka sasa hivi tunatakiwa tuje hapa tukae tupige story. Yeye hayupo.
Atakuwa yupo kwa yule chizi wake wewe.
Mazuri yanapendeza, maua mazuri yanapendeza, ukiyatazama yana. Chukua ile hapa, hii hapa, weka hapa, na wewe hapa. Mama, ukiyatazama yanameremeta, hakuna yapendeza. Zungumze mama nikilia, nikizagiza wazuri hapa, hapa, kwa kama hiyo elimu elimu nyingine hapa. Zungumze mama nikilia, nyuki kutafuta uwaziri wa chakula. Zungumze mama nikilia, nyuki kutafuta
Kupata machizi ile mtaani.
Bahati, sitaki ukorofi na wewe. Kumbuka wewe umependa kwa hivi, sawa eh?
Uchizi sisi hatuzi. Tumekufuata wewe shoga yetu.
Yaani Mage, nilikuwa ni mtu mpole sana na mwenye kunitambua pia, lakini sasa unaonyesha kilichonificha mimi upole wako, si ndio?
Hivi kati ya wewe na Lunade, nani anaonekana mzima, nani anaonekana chizi kati yao?
Okay, fine. Naonekana chizi ni mimi. Nendeni.
Tena sasa hivi tungine ndazi.
Sawa. Chukua hicho.
Jamani.
Na ndio maana nikakaa hapa makusudi. Lazima hizo tabia ulizozianza hizo, tunakuelekea tunakuja kuleteana mimba hii. Sijui unanielewa? Ni tabia gani ambazo umekuwa hapa ndani? Hizi zangu za imani hizi. Unanipanda kichwani? Kumbe nakupa onyo. Na rudia tena. Njoo sogea, rudi. Njoo sogea hapo. Kwa nini nimekuwa mtukutu? Na hizo tabia umeanza lini? Vaa mpaka kalala. Toka. Huyu kitoto tunamwacha mama yako anakuacha acha na kuchekea chekea tu. Hawa watoto wa kike tena chekea chekea, mwisho wa siku huwezi kuzaa matunda. Tutakuja kuzaa vitu vya ajabu hapa ndani, mwisho wa siku tudhalilike. Nitadhalilika mtaa mzima na naheshimika. Upuuzi gani huu?
Mama, kuna mtu ameniumiza huku, nenda kamchape. Ana tabia mbaya. Nenda kamchape mama.
Hapo unapaka matope unachafua gari. Wewe si naongea na wewe? Unasemaje? Wewe unaogesha mtoto. Wewe unachafua gari, unajua thamani ya gari? Hapo naongea na wewe.
Vipi mbona unampiga huyo?
Sasa anachafua gari. Oya, gari sio matako, kila mtu anayo.
Sasa si unaona mtu mwenyewe akili zake sio timamu sasa.
Akili zake hazinihusu bwana. Wewe akili zake unachafua gari. Hivi, wacha.
Oa, pigana na mimi basi.
Apigane wewe nani? Nataka naumia.
Pigana na mimi basi.
Apigane wewe.
Njoo.
Unachafua gari langu. Baba, gari sio matako, kila mtu analo. Hawezi kuchafua gari. Hawezi kuchafua gari kabisa.
Oa, vipi wewe? Hebu achana naye bwana, tumia akili bwana. Huyu si mtoto kama mtoto wako mzee, vipi wewe?
Ah, kwa hiyo unatetea. Unatetea?
Ndio namtetea.
Yes. Chafua gari kile.
Oa.
Nakuua mimi wewe.
Oa, vipi wewe bwana?
Fresh, nenda.
Oa mzee, mbona mzee mzima hapo tumia akili bwana?
Sawa, nenda.
Toka bwana.
Unanisukuma?
Ndio nakusukuma.
Unanisukuma?
Eh.
Fresh. Eh, mganga.
Kijana wangu.
Sasa siku bwana.
Salama sana.
Azee, samahani, usione nimepaniki. Kuna jamaa mmoja ameniletea upumbavu hapa. Kuna mtu amechafua gari yangu. Bado kuna kijana ameniletea uhuni. Ananipushi mbele za watu na gari langu limechafuka. Sasa alafu mbaya zaidi ananitishia kunipiga.
Ili haja kujua wewe ni kijana wa nani.
Ndio hapo sasa. Sasa hebu niambie haraka haraka ndugu yangu, utanisamehe. Na hasira kweli kweli. Tunafanyaje hapo?
Sasa sikiliza, mambo yasiwe mengi hapa. Si anapitaga sehemu unazijua?
Sasa kakanyaga hata hapa kapita.
Kama hapo yupo amegeuka, wewe chota mchanga wake niletee.
Nichote mchanga? Basi maisha hiyo. Wewe nenda tutaona.
Juisi rafiki yangu. Kunywa juisi basi. Tamu? Kunywa wewe kwanza. Kunywa basi wewe kwanza. Kunywa. Ah, bwana. Basi shika, iweke, utakunywa baadaye. Nikuimbie nyimbo nzuri, sawa? Nikuimbie nyimbo nzuri sana. Suddenly she leaving. Suddenly the promise of love has gone. Suddenly breathing seems so hard to do. Carefully you planned it. I got to know ya the minute. Huku unakunywa juisi basi, kunywa juisi kidogo. Kunywa juisi kidogo.
Mshenzi mkubwa. Feti, njoo. Njoo.
Mbona unanipiga?
Feti. Dondoke.
Mbona umenipiga, umeniumiza? Una shida gani?
Nakushangaa wewe unakaa na rafiki yangu sikujua nini, mwenyewe kujua. Feti, dondoke.
Sikiliza. Sio rafiki yako peke yako, na mimi ni rafiki yangu.
Unamaanisha nini?
Sikiliza nikwambie. Huyu nimemkuta yuko peke yake. Nimemkuta kachafua gari ya watu, alafu alikuwa anapigwa.
Gari?
Ndiyo gari. Alafu mzee ambaye amechafua gari yake ana roho mbaya sana, alikuwa anampiga anataka kumuua.
Namba unaweza kuniambia plate namba ilikuwa ni ngapi?
T 522 ni IST, ina rangi ya dark blue. Mbona kama kuna kitu nakifahamu?
Hapana. Gari mimi nilipishana nalo tu hapo mbele. Kwa hiyo hamna kitu. Vipi? Hajaumia?
Hapana, hajaumia. Yuko sehemu salama. Anamaanisha nini? Sikiliza, kama ni rafiki yako basi kaa naye muda wote, usimwache, mchukue mpeleke sehemu salama. Sawa.
Asante. Tuondoke. Bora bora. Twende kwanza.
Nende naye.
Mage shoga yangu mnawaza.
Wazo gani?
Hivi unaonaje tukamkomesha nani?
Kumkomesha ni kivipi?
Tunatakiwa tumteke yule chizi, maana na muda wote yupo na ule chizi. Tukimteka na atakata mguu kwenda kule.
Hapo shoga yangu umenena.
Nikajua atanipinga.
Nikupinge? Yaani hapo umenena, yule ni wa kumkomesha.
Ndio. Maana yule tukimteka na kule tuenda tena. Alafu na nyumba hapo chini bondeni. Ya kumsulubia.
Bahati. Ushatafuta paka nyumba.
Mimi na shombo.
Wewe shoga yangu bala.
Na nyumba yangu maalum.
Wewe shoga yangu uko vizuri. Twende tukamteke.
Kaa chini. Kaa chini hapo.
Twende. Usizoea
Tulia.
Wewe tulia.
Wewe tulia.
Haya. Shauri. Wewe. Shauri kama mkono mshona na mwenzio. Shauri.
Yaani unafanya sira kweli wa kutenga, eh? Sasa leo unatakiwa upige sasa, yani upige mpaka
Wewe lamba mchanga hapa, lamba lamba.
shenzi wewe. Pendi
Sasa leo utakula mawe. Mawe na huyo mwenzio umuone
tena katika maisha yako.
Visha. Mimi mzima. Oh, upo wapi sasa hivi? Upo nyumbani? Unamaanisha nini sasa? Okay, fine. Mimi nimekuja pa jalalani simkuti Feti. Nimekuja hapa hapa jalalani simkuti Feti, nimeangalia kote hapa simuoni. Sasa mimi jamani kudanganya. Sasa mimi kudanganya kwa nini? Ndio. Sawa. Aya, basi mimi nikukute hapo mbele nakuja. Sasa hivi hapo nakuja chapa. Aya, poa. Ah, nimeshachoka.
Sasa wewe unahisi tukiendelea kukaa hapa tutafanikiwa kumpata kweli?
Ah, nimeshachoka tumetoka kule sasa tena. Ah, msema.
Hivi unajua kabisa tukiendelea kukaa hapa tunachelewa. Alafu unajua mtu yule mwenyewe hana akili timamu. Sasa akikamatwa na watu wabaya akafanyiwa vibaya. Tuondoke bwana.
Nimekumbuka. Mimi nahisi kuna watu hao wawili hilo jambo ndio wamelifanya.
Ni watu gani?
Na marafiki zangu hao wawili, Bahati na Magi. Wakati natoka zangu huku jalalani kwenda kutafuta hela huku, nimekutana nao hapo mbele watu hao wawili. Wamenisalimia lakini salamu yao yani sio kabisa, maana baadaye wakaja wakanicheka. Mimi nahisi
Kumbe inawezekana wao wakawa ndio wamefanya hili tukio.
ndio hao hao. Na kwa hapo mbele tu, twende.
Ni pale.
Twende.
Basi shoga yangu ndio hivyo nilivyokuambia. Lazima apatikane.
Kwa hiyo mmekaa hapo mnichekesha, si ndio? Bahati na Mage, naomba mniambie rafiki yangu mweka wapi?
Hivi wewe unatuonaje sisi? Unatuona sisi kutembea na rafiki yako chizi? Au tumemchukua tumempeleka wapi?
Labda ndo na sisi machizi.
Oh. Mimi najua fika kama nyinyi ndio mmemficha kwenye huko, mnapajua nyinyi. Na hapa sasa hivi nimekuja polisi.
Polisi?
Polisi.
Ehe, polisi.
Polisi wa nini sisi?
Kwanza msikie sisi tunaogopa polisi awalete hapa.
Walete wa polisi hapa, tuogopi polisi, tuogopi nini?
Ah. Davisha.
Msikia na.
Usiongee chochote. Yaani hapa nataka kitu kimoja tu. Mtupeleke mlipompeleka.
Nani?
Sawa, mimi nitaambia. Bahati alisema tumpeleke kwenye jumba kule.
Mimi si nilikwambia watakuwa rafiki zako wana roho mbaya sana.
Amna, tulimpeleka kule kwa sababu ya nini?
Kuna
Kwenda kumuhifadhi.
Yaani hamjaona sehemu yote kumficha zaidi kwenye jumba bovu.
Umeona? Sasa sikilizeni. Nyinyi mnaona kule ni sehemu nzuri ya kumuhifadhi. Basi na sisi nienda kuwapeleka kule mkamuhifadhi. Ndio hiyo.
hamna, Bahati ndo alitoa hilo wazo.
Amna, huyu hapa. Mage ndio alikuwa amesema. Mimi nimesema wapi lakini?
Wewe si ndio mmesema mmemhifadhi?
Tumemhifadhi lakini huyu hapa ndio alitoa wazo, sio mimi.
Basi sasa nyie na sisi tunatoka tunaenda kule mkahifadhiwe nyie kule.
Amna kakaangu ni jamaa.
Sitaki kelele.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Kwani huyu kiumbe wa watu amewakosea nini? Mbona mnakuwa hamna huruma hivyo? Sasa labda niwaulize, kati ya huyu na nyie, nani ana akili timamu? Huyu ni kiumbe kama nyie. Mbona mnamfanyia vitu vya ajabu kama hivi? Mnabidi mjifunze. Aliyewapa nyie akili timamu ndio amemnyima huyu. Kabla hujafa hujaumbika. Nisikilizeni kitu kimoja. Kama ikitokea nimesikia siku nyingine, kama ikitokea siku nyingine nikasikia ukuhisi huyu amefanyiwa kitu kibaya, nitadili na nyie. Mnaonekana kabisa wastaarabu, kumbe ni punguani wa akili wote. Sasa basi, mkimgusa huyu tena mtakuwa mnacheza na kope za simba. Naombeni muondoke.
Yaani mwakomesha.
Mume wangu, ni muda mrefu sana nimekaa hapa sebuleni. Angalia ni usiku huu. Naomba tuende tukalale.
Mama Najma, ina maana kumbe hata usingizi unao. Saa 8 hii mtoto hajarudi, wewe una usingizi unataka ukalale? Mimi siwezi kulala. Huyu mtoto bado mdogo. Alafu ni mtoto huyo huyo tu. Ni bora mara 10 hata tungemtaka sawa basi tupate utajiri mkubwa kuliko haya anayoyafanya. Alafu Mama Naji, unayo nini? Ua hili ua yenye upendo ni hili hapa na katikati. Ua jekundu sio upendo, ni kifo. Sijui unaelewa nini namaanisha? Ua jekundu sio upendo, ni kifo. Kuwa angalau na kamoyo hata kwenye rangi hii. Hata barabarani huwa kuna njano.
Mume wangu, unakosea sana kuongea kauli kama hiyo. Ambaye ni mtoto wetu, na sio kusema mimi namtetea, wala sio kusema kwamba hichi anachokifanya nakifurahia. Napenda binti yetu awe katika malezi mema, lakini ndio limeshatokea. Atarudi tu, sidhani kama kuna chochote kibaya kimemkuta.
Mama Naji, usinipande kichwani. Nimekwambia nenda kalala, siwezi kulala. Nenda kalala, mimi nitalala getini. Sawa? Nitalala getini. Lazima nijue mwanangu ameenda wapi.
Na ni nani anayemsababishia yote haya? Siwezi kuwa na usingizi mimi bwana. Nenda kalale ndani. Alafu sasa kunichukulia kile kitu nimewekea pale getini. Nitalala pale mpaka nijue mke wake. Nenda kalale mama. Yaani watu wakiona huko nje mabinti kama nyinyi wanajua watoto wa geti kali, lakini hawajui ndani yake. Ni sawa umechelewa kurudi nyumbani. Unalala mpaka asubuhi. Baba yako nilale hapa kama mlinzi na kusubiria wewe urudi mwanangu eh. Maji mama wangu. Umefikia huko? Unalala nje. Nini? Unakosa nini hapa ndani? Hauli. Nini unanyima wewe? Kwa hiyo elimu ya hapa ndani haikutoshi, umeona bora ukachukua elimu ya mtaani. Kweli? Wewe ni mtoto wangu mimi? Sijawahi kuona mtoto kama wewe. Sijawahi kuona mtoto kama wewe. Najuta, najuta kujidai. Yaani ni bora nikikutoa tu kafara nipate utajiri. Kwenye nyumba yangu mimi unalala nje, unarudi asubuhi. Kumaanisha sasa wewe ndio mwanaume, wewe ndio baba, mimi ndio mtoto. Unatoa wasiwasi. Sasa sikiliza, kuanzia leo sitaki kukuona kwenye nyumba yangu. Sitaki kukuona kwenye nyumba yangu. Nenda ndani kachukue milango yako, toka.
Nisamehe,
Nasemaje? Nenda ndani. Hii ni nyumba ya malaya. Kama umeamua kujifunza umalaya, huko huko. Hapa kwangu sikutaki. Nenda ndani.
nisamehe.
Toka, nenda ndani. Chukua kila kitu chako, ondoka. Watu wanasema vitoto vya 2000. Kwa hiyo kitoto cha 2000 hautakaa tena hapa ndani. Na hii nyumba sio ya huo shetani unaoleta.
Enja.
Unaenda wapi? Unashindwa kuniambia chochote. Hivi unaona uko sahihi na ulichokifanya? Umetoka huko unakimbia, umekuja unalia mpaka chumbani, alafu unarudi umebeba begi, unaenda wapi? Na ile begi unaondoka unaenda wapi? Babako amekesha hapa anakusubiri wewe, alafu unarudi saa hizi asubuhi hii. Unataka tukuelewe vipi? Unaona unachokifanya kwa sahihi? Au unashindwa kutuheshimu sisi wazazi wako? Yaani sisi tulale ndani, afu wewe ukalale nje. Nini maana yake? Kwa nini unakuwa hauna adabu kiasi hicho? Alafu unaondoka na kuuliza, unashindwa kunijibu. Nini kusudio lako juu yetu sisi wazazi wako?
Mama, hicho ndicho nilichoamua. Sawa.
Yaani unaona unayoongea ni sahihi sana? Kama tulivyoamua sawa. Hivi hiyo kauli yako iko thabiti kwa wazazi wako? Haya, ile unalolifanya wewe unaona ni sawa? Kurudi asubuhi na kuondoka na begi. Babako akakufanya nini? Niambie.
Mama, naogopa kama ada nimeongea. Kama mlichoamua ni sawa, mimi nitaondoka.
Na mwanangu, naomba unisikilize. Mimi ni mama yako na mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Kama kuna tatizo lolote limekukuta, unatakiwa uniambie mimi, na hauna mtu yote kuweza kumuelezea changamoto zako. Au babako akakupiga huko nje, niambie. Lakini unavyokaa kimya, nikuelewe vipi? Nitatambuaje kuwa mwanangu amepata na changamoto yoyote? Unashindwa kuniambia, unashindwa kuniweka wazi. Ni mtoto wa design gani wewe? Kwa nini unashindwa kuwa hata na huruma kwa wazazi wako? Hujui tunakuwazia mangapi wewe? Hujui kuwa tunakupenda na kukujali mtoto wetu? Lakini unatuweka roho juu muda wote. Kwa nini na? Naomba rudisha begi ndani.
Hapana, mimi siwezi kurudisha.
Mimi ni mzazi wako. Na rudisha begi ndani.
Mami, sirudishi. Na kati nirudie. Kama mlichoamua ni sawa, mimi naondoka. Ila tambueni kwamba ninachokifikiria ni sawa.
Subiri kidogo. Wena. Hebu subiri kwanza. Kuna shida gani? Wamekufukuza?
Ndio amenifukuza.
Kwa nini wakufukuze sasa?
Amenifukuza badala ya kutumia siku nzima na wewe.
Lakini haikutokea chochote. Umeshindwa kuwaelezea kuelewa.
Hawajaelewa.
Sasa na huku ulikuwa unaelekea wapi?
Natangatanga tu barabarani. Sina pa kuelekea popote.
Ah, hii sio sawa. Hawajakufanyia kitu kizuri. Ila sikia, kama hutojali, mimi nilikuwa naomba tuongozane twende wote nyumbani. Ukajihifadhi nyumbani kwangu kwa muda. Alafu tuangalie ustaarabu mwingine. Sio vizuri mtoto wa kike kama wewe kutangatanga na kutokuwa na sehemu yoyote ya kujihifadhi. Kwa nilikuwa naomba twende nyumbani kwangu.
Sawa. Kweli Mungu ni mwema.
Kweli unajua muda mwingine Mungu anakuwa anafanya vitu kwa wakati sahihi.
Sema nini? Kwa maisha sasa hivi nafurahi sana. Nafurahi sana sana hata kurudi nyumbani. Alafu chingine sasa sikujua. Mtu ambaye alikuwa anamkorofisha na kumpiga rafiki yake ni baba yangu.
Baba yako?
Ndio babangu.
Kwa hiyo unamaanisha yule mzee mwenye IST ya dark blue ni baba yako? Ah! Mbona yule mzee ana roho mbaya sana. Alafu ni tofauti na wewe binti yake. Yaani mzee ana roho mbaya lakini amemzaa binti mwenye moyo mzuri sana.
Si unajua tena binadamu tunatofautiana roho na nafsi.
Lakini sio unasema hivyo hapo, kumbe unaona tabia kama za baba yako hapo unaficha ficha tu.
Hamna, sio hivyo. Sema chingine, unaonaje mimi na rafiki yangu tuka
Mkanini?
yaani mimi na rafiki yangu tuka
Mbona sasa unataka kunichanganya na mbona uongee?
yaani ninachomaanisha mimi na rafiki yangu tunaonaje tukaambia jina.
Ah, kuhusu jina. Sawa, hiyo halina tatizo lolote. Unajua mimi baada ya kupoteza wazazi wangu, kipindi baba yangu na mama yangu walipofariki, toka ile siku nilikuwa sina mtu yoyote wa karibu. Kwa hiyo nimeishi maisha peke yangu sana. Lakini baada ya kufahamiana na nyinyi, yaani naona kuna kitu kikubwa sana nimeongeza kwenye maisha yangu. Naona kama familia yangu imerudi upya. Yaani nimekuja muda ambao sikutegemea kabisa kama mngekuja kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo, lakini kama utapenda, mimi nilikuwa naomba tumpe jina la marehemu mama yangu.
Nani?
Alikuwa anaitwa Feti.
Oh, jina ni zuri, Feti. Tengeneza sana.
Ni zuri?
Nzuri, Kwa kuwa ni nzuri na jina, basi naendana.
Basi itakuwa vizuri.
Sawa, sasa mimi nishakoga, kwa hiyo naona bora tu nikamwogesha mwana Feti.
Ah, sawa. Umtoe na hiyo midude msomo hiyo.
Basi sija.
Umwogeshe vizuri, mtoe hayo masizi.
Nitaogesha, twende bwana Feti. Alipenda jina lake anacheka. Ah, twende.
Muda wote anahangaika hangaika tu walali.
Huwa mpaka imbiwe.
Mama yangu. Mpaka aimbiwe. Sasa mbona kazi?
Ndio.
Basi. Sasa kuna nyimbo moja hivi nzuri nzuri sawa. Na kuimbia sawa. Ulale.
Niambie huyo, usije kumtakisha ndio asubuhi.
Suddenly she leaving, breathing seems so hard to do. Carefully you planned it. I got to know just the minutes to love no girl. Now I understand it. All the time we made love together, baby, you were thinking of me. Kazi
Hatimaye.
bora ameshalala.
Ilikuwa ni mbona nimelala?
Wewe usilala hapa, nilikuwa namwimbia wewe.
Mimi nashangaa.
Ulimtoa?
Hapana.
Acha utani.
Haki ya Mungu.
Useme kwaje ameenda kule. Unanitia wasiwasi. Ana shida gani rafiki yako?
Mimi sijui.
Hebu mwangalie bwana, hajazurika.
Hajadhurika kwa salama kabisa. Ila tu karogwa.
Huwa ana tabia hiyo. Inabidi tuwe naye makini. Mtundu mtundu sana.
Inaweza kuwa.
Anaweza akatusababishia matatizo tukimwacha. Tuwe makini naye sana. Na mimi ndo ya sana.
Baba Nafi, ina maana huwezi chochote kuhusu mtoto wetu.
Yaani mama Najma, nikajua unafikiria hela muda wote. Unaanza kumfikiria huyu mtoto tena. Jamani, mama Najma, badilika.
Tumekuwa ni wakosefu, tumemkosea binti yetu. Hatujataka kumpa hata nafasi ya kujieleza nini kilichomkuta, bali tumempa lawama. Vipi akipatwa na kitu kibaya? Kwa nini unashindwa kuwa hata na huruma?
Mama Najma, acha hizo habari za acha. Unakula unanenepa, kila kitu ndani kipo. Nimekufungulia duka kubwa, hela unapata. Angalia mashavu yalivyokutoka, unatakata. Unazidi kuwa mdogo baada ya kuzeeka. Sasa unazidi kumzungumzia Najma. Huyo mwache, asiye nisikilize, asiyesikia la mkuu atakutana nalo huko mtaani.
Hivi baba na unajisikia kabisa kile unachokiongea? Mtoto wako mwenyewe wa kumzaa ndio unatoa kauli kama hizo?
Yaani katika watu ambao naanza kuwapunguza kwenye maisha yangu ni wewe.
Ah,
Mama Najma, naomba badilika. Acha kumzungumzia Najma, achana naye. Tufikirie kuongeza nyumba lingine. Tutengeneze maisha yawe mazuri. Unawaza nini wewe? Hebu acha utoto bwana. Kuna vitu vya kufanya. Alafu kwani huwezi kuzaa mtoto mwingine tukapata hata mtoto wa kiume eh? Alikafanana na mimi tukatengeneza maisha mengine mapya. Sasa hivi watoto wa kike hawana faida. Ah.
Hivi unajua nimekuvumilia sana. Umeongea maneno mengi sana mme wangu, lakini usitake nikakukosea heshima. Usitake nikakutoa ufahamu katika akili zangu wewe. Ni kauli gani hizo unazomwongelea mtoto? Hata tukimzaa mwingine na bado ni mtoto wetu. Huwezi kumzungumzia mabaya binti yetu. Unakosa hata punje ya huruma. Hivi huyu mtoto endapo tutasikia amekufa, ni kipi utakichukulia wewe?
Sasa naona unanipanda kichwani. Hapa ndani nani mwanaume? Kama mimi ni mwanaume sitaki upinge kauli yangu. Ondoka nenda kapike nile. Na kama hutaki kupika nile pia, ngoja niondoke mimi nikale ninakojua. Acha habari za kunizungumzia na. Kwanza mtoto mwenyewe umemzaa hata ufanani naye.
Sitaki kusikia kauli kama hizo. Yule ni mtoto wangu, ni binti yangu. Alafu naomba unisikilize kitu kimoja mme wangu. Usione nakuwa mpole kwako. Usione nakuwa mnyenyekevu sana kwako. Na kutambua kama mume, na kuheshimu kama mume. Lakini huyu ni binti yangu.
Naona sasa wewe unachotaka sasa ni makofi.
Ni binti yangu.
Umemisi makofi. Nimekuheshimu kwa umri wako lakini umemisi makofi ya kipindi kile. Nakutandika. Mtaalamu, mimi nimeona nifanye kama ulivyoniambia kwa sababu haiwezekani yule kijana mtu anapaka matope gari yangu, nalalamika bado ananipush. Kijana ameniletea mambo ya ajabu bwana. Asijui yule kijana amenionyesha tabia mbovu, ningekuwa na risasi ningemtandika. Sasa mtaalamu ulivyoniambia chota mchanga, haraka, na nimechota mchanga mwingi. Alipokanyaga tu miguu yake nikachota mchanga huu hapo. Fanya kazi yako mtaalamu. Haiwezekani dharau kama zile, lazima watu tujuane. Unajua mtaani lazima tujuane. Mimi namiliki gari. Gari sio kila mtu analo, sio matako kila mtu analo.
Kwa vijana wanaleta dharau.
Vibaya.
Lakini umechukua kama nilivyokuambia.
Nimechota alipokanyaga.
Kwa unasema tufanye lolote.
Afanya lolote.
Kwa tunaua au ndo tunamweka ndondocha, tunamweka kichani.
Aliwe chizi tu, liwe chizi.
Liwe chizi.
Kwa sababu yeye ana kiburi. Sasa akiwa chizi kidogo nitaenjoy.
Hey, mbona malala? Mbona malali?
Unataka awe chizi.
Awe chizi.
Tunampeperusha.
Mpeperusha.
Tunampeperusha yaani anaondoka.
Sawa.
Wakulu. Apeperuke. Anapeperuka.
Haya, yani mganga, kama yule mtoto atakuwa chizi itakuwa ni mfano wa chizi, wa machizi wengine. Haiwezekani akachafua gari langu. Gari. Mganga, unaona mimi ninapopata pesa zangu kwa shida, alafu mtu anakuja anachafua gari langu. Alafu bado ananisukuma. Ananitishia maisha. Awe chizi. Yaani awe chizi ikiwezekana na mavi yale.
Shughuli imeisha.
Anakuamini, nakuamini mganga.
Na wakulu wamesikia.
Sawa.
Mwana malani. Sasa niachie mimi.
Niwache chochote?
Usijali, mimi na wewe ni marafiki. Shughuli utakapoiona wewe rejea. Lete sadaka.
Nashukuru mganga. Sawa.
Mambo madogo sana haya, kumpeperusha mtu kama kipepeo, kama chande chande ni kitu kidogo. Mwana malani. Amekwisha. Amekwisha.
Wewe tulia. Mungu wangu leo sitakuwaje mama yangu. Mama. Tulia bwana Feti jamani. Mambo yenu. Siko mbona nini? Tulia bwana. Rudi nyumbani bwana kufeti wetu. Sijui. Njoo. Feti tulia basi. Tulia basi.
Vipi, kuna shida gani?
Kama unavyomuona Feti ndo lake ndo hivi. Yaani kacharuka ghafla tu.
Feti. Feti. Wewe Feti. Hebu sogea huko kwanza. Halo. Wewe Feti. Sogea bwana huko. Ah. Halo. She, samahani, samahani sana, nakuomba nyumbani kwangu kuna matatizo. Yaani nilikuwa naomba yani hata kama una safari uahirishe dakika kadhaa tu, kuna shida kubwa sana kwangu hapa. Ah, she, dakika mbona kama dakika 20, nakuomba, yani nakuomba sana. Nitafanya chochote kwa gharama ambazo utazitumia, nakuomba uwahi haraka. Ah, sawa, nakusubiri. Anakuja. Wewe unafanya nini?
Sijui, nashangaa tu ghafla tu. Nilikuwa namwimbia hapa ghafla tu ndio hivyo, hali yake ndio hiyo.
Sasa mbona umefunga kamba sasa?
Ah, unataka mimi sasa nifanye vurugu?
Tumsubiri anakuja. Kama tulivyokuambia, mtu mwenyewe ndio huyo hapo. Tunaona tu hali yake imebadilika ghafla. Hatujui hata amepatwa na nini. Yaani hapo toka tulivyomfunga mpaka sasa hivi hajaamka, hafanyi chochote. Na amekaa hivyo hapo hapo kwenye kochi muda mrefu. Naomba utusaidie.
Sawa, haina shida. Wote kwa pamoja jaribu kumwomba Mungu. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatusaidia. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ee Mwenyezi Mungu, tusaidie, tuongoze kwa hekima, kwa matatizo, kwa mikosi, kwa balaa, kwa nuksi zote zilizokuta. Kama alikuwa na kizunguzungu cha vichochoroni huko anakuzura kwenye magari, kwenye nini, kwenye nini, ee Mwenyezi Mungu, naamini kwa uwezo wako huyu mtoto unaweza kumzindua na akakaa vizuri na akaendelea kufanya hali zake kama alivyokuwa anazifanya miaka ya nyuma. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusaidie, utuongoze, utupokelee dua yetu.
Amen.
Nyie kina nani? Niacheni msiniue. Sisi watu wazuri tu. Tulia.
Tulia bwana, hatuna shida yoyote. Anaongea kabisa.
Hata mimi nashangaa. Uko sawa?
Umefiti? Ha? Kwani shida ilikuwa nini? Mimi mbona nashindwa kuelewa? Eti shida ni nini?
Chanzo ni mume wake.
Mume wake? Mume wake alifanya nini tena?
Mume wake ndo aliyemroga huyu. Baada ya hapo, huyu ndo akaanza kukata mitaa. Sasa alivyowakuta watu wanagombana, wewe umetoka na safari zako, umekuja kuamulia ule ugomvi. Ulipokuja kuamulia ugomvi, mwenzie amekuja amechota unyaa, alikuwa anajua wa kwake, kumbe sio wa kwake. Ndio haya matatizo. Lakini haya matatizo yanatibika. Tukae tuendelee kumwomba Mungu na tuendelee kuomba wote dua kwa pamoja. Mungu atatusaidia, atatusaidia.
Basi sisi tunashukuru sana.
Amen.
Sisi tunashukuru sana.
Amen. Atakaa sawa. Atakaa sawa.
Asante. Hapo bwana kuna sadaka ndogo hapa.
Atakaa sawa. Ndio.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Amin. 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 Atakaa sawa.
Aya, asante.
Amin.
Karibu sana.
Amin. Shewa.
Karibu tena.
Haya.
Unasubiri nini ufungue kamba?
Sawa.
Wewe.
Niko sawa.
Huyu unamuona? Rangi gani? Hii? Anajua rangi.
Unajua kuna muda mke wangu inatakiwa mtu ule bata. Tumeshajipata, tumepata hela nyingi. Sasa hivi ni utakiwa utanue, unenepe, uzidi kuwa kabindi. Sio uzeeke. Haiwezekani mimi niwe na hela afu wewe uzeeke.
Ndio ninachopenda.
Huo ni uongo
Nikwambie kitu mume wangu. Kwanza mimi nakupenda sana. Alafu unajua kutoa stress zako
kabisa.
Yaani pale tu unapojua nina mawazo, nimetingwa, sielewi nianzie wapi, ndio unapojua nini cha kunifanyia.
Ya kulewa.
Sasa jamani, nilewe laka kakombe kanyongeza aka.
Wese jazi.
Weka.
Weka jazi.
Nakupenda sana mume wangu.
Tena nimesahau, nikitoka hapo nitampigia jamaa yangu Roso. Nimwambie tukutane kitambaa cheupe. Twende.
Nyie mabinti.
Shikamoo. Shikamoo mama.
Mnakuja baa wanafunzi. Na nyie mnakunywa pombe? Hivi mnajua serikali inakataza mabinti wadogo kama nyinyi kutumia kilevi?
Wapewe pia.
Mnatambua?
Hamna mama.
Uniambia mimi.
Maana tutoka kuambia mama.
Toa sauti bwana. Wanawani. Toa sauti mimi sisikii.
Nilivyomzania Najma nimekosea. Najma mtoto mzuri, mwadilifu, na kupitia yeye sisi tumejifunza.
Yaani unamaanisha kuwa na ashakuwa mwalimu wa mabinti vigagula kama nyinyi, si ndio hivyo?
Hapana mama. Tulikuwa tunahitaji kuambia hivi kwamba mtoto wako anaishi na chizi.
Mwanangu anakaa na chizi. Mwanangu anakaa na chizi.
Wewe umepigaje hapo?
Najma sisi tulimtenga kwa sababu alikuwa na rafiki na chizi.
Yaani vile alivyokuwa anatoka nyumbani sio kwamba alikuwa tunamzania kwamba anaenda kwa wanaume, hapana. Alikuwa anatoka nyumbani anatusaidia na yule chizi. Mpaka sisi ikafikia kipindi tukamtenga.
Hebu ngoja.
Lakini kwa sasa hivi yule chizi amepona.
Hebu ngoja kwanza. Baba na subiri. Hivi ni hii glasi ndio inaongea? Kama nawasikia vizuri ama mabinti? Mmesema na anakaa na chizi.
Ndio.
Sasa huyu chizi ni wa kike au ni wa kiume?
Ni wa kike. Lakini kwa sasa hivi yule chizi amepona na wanaishi na kijana fulani anaitwa Davishi.
Oh my God.
Hebu ngoja, ngoja.
Oh my God.
Sasa
Mume wangu subiri.
wewe ushalewa.
Subiri, subiri, subiri. Umesema na anakaa na mwanaume. Oh my God. Mwanangu anakaa chizi na mwanaume. Si ndio hivyo?
Kwa sasa hivi yule chizi ameshapona. Kwa hiyo anaishi.
Chizi amepona.
Ndio.
Hawezi kumpiga wala kumdhuru mwanangu.
Hapana, hapana.
Chizi hajamdhuru.
Na pia mama, tuna taarifa njema kuhusu binti yetu. Mwaminifu. Najma ameolewa na Davishi. Pamoja na yule chizi kwa sasa hivi na wake ndani. Kwa sasa hivi
Sasa mtu anakaaje na mtoto wangu ikiwa baba sijui? Naweza nikampa kesi ya utekaji, lakini kama kuna vitu nilikosea, kumbe mtoto wangu ni mkarimu
sana, mtoto wako ni mtu mzuri sana.
mpaka anaweza kukaa na machizi ikiwa yeye ni mzima.
Hebu niambieni, mnapajua vizuri anapokaa na mwanangu?
Ndio tunapajua.
Ni wapi? Ni wapi? Nielekeze, ni wapi?
Si kwenye ile kona hivi, kata kona, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ndo anapoishi binti yangu. Nikienda nampata binti yangu, nitamkuta yuko salama. Mwanangu hajazuliwa na wala chizi. Hana hata ujauzito.
Hapana. Sio tunaenda.
Hey, Mungu, Mungu katunusuru na kulea wajukuu.
Wewe umeshaelewa. Nyinyi
Wewe sasa nadhani umegundua. Mimi nilikuwa nakwambia mwanangu ni mtu mtakatifu, lakini wewe ukamtoa kwenye utakatifu, alafu ukamweka mwanangu kama shetani. Hasa angalia leo mabinti wamekuja wanasema mtoto wetu ni mtakatifu, kumbe mwanangu analea machizi, alafu mimi namlea chizi mmoja. Yaani leo ndo nimegundua mwanamke anapoishi na mwanaume yaani ni sawa na kulea machizi 100. Lakini mume wangu wewe ni chizi mmoja ambaye unashindwa kujielewa. Unaona utakatifu aliokuwa nao mwanangu?
umeshoka hapo, si ndio?
Mwanangu ni mtakatifu.
Mama Naji, acha taondoka.
Hapo kweli nimecheza kama Mtibwa hapo. Cheza kama Simba kabisa.
Maliza pombe twende tumfuate mtoto.
Twende kesho.
Tunaondoka leo, mimi na wewe leo mpaka kwa mtoto, tumchukue mtoto tumrudishe nyumbani.
Haina haja ya kulaumiana. Unaweza ukanitia aibu. Unaendaje nimelewa? Twende kesho. Hebu siondoke, umelewa. Twende.
Mimi na bwana niongezee.
Hakuna.
Niongezee bwana.
Hakuna.
Hauna hela. Mimi ndo maana nilikataa kuolewa na maskini.
Bravo. Leo umechanganyikiwa kuwa unamiliki gari na nyumba ya kifahari.
Mimi na
Ushachanganyikiwa wewe. Twende.
tunaondoka na glasi.
Twende.
Hata hivyo tumelipa. Ilibaki kidogo hivi.
Sikununulii tena pombe. Nishakuona kichwa chako kibovu. Na mimi pia naishi na chizi. Twende. Twende chizi wangu.
Odi. Karibu, pita.
Habari yako?
Safi, karibuni.
Asante.
Samahani binti, tumeelekezwa, kuna mabinti fulani wametuelekeza kuwa na anaishi hapa.
Ndiyo, naishi hapa.
Sawa, nashukuru sana. Sisi ni wazazi wake na nadhani hautufahamu ama huenda umeshawahi kutuona lakini hujawahi kutambulishwa. Mimi ni mama yake mzazi na huyu ni baba yake mzazi na sijui tumemkuta.
Na yupo.
Nashukuru sana. Samahani, sijui unaweza kutuitia?
Na. Na.
Shikamoo.
Na.
Marhaba.
Na. Be.
Mke wangu,
Be.
Tena?
Naota au?
kwani kina nani?
Sisi ni wazazi wake.
Na mwanangu, nimefurahi sana kukuona binti yangu. Nimepata faraja kubwa sana. Kijana, nadhani hautufahamu. Mimi ni mzazi wake na Najma, na huyu ni baba yake. Huenda hakukufahamisha vizuri kulingana na mazingira ambayo mnaishi, kwa sababu kuondoka kwake pale nyumbani kidogo kulikuwa hakuna maelewano vizuri, lakini baada ya kutambua kuwa tumemkosea binti yetu, tumemtafuta kwa muda mrefu sana. Japo wanasema wazazi hawakosei, lakini sio kweli. Wazazi wanakosea, ila watoto wanajitahidi sana kuficha makosa ya wazazi wao. Na sisi baada ya kutambua kuwa sisi ni wakosaji, tuliamua kumtafuta binti yetu, lakini walitokea marafiki ambao ni marafiki wa binti yetu, walituelekeza kuwa anaishi hapa. Tukaona ni bora tuje kumfuatilia binti wetu ili tuweze kukiri kosa tulilomkosea. Tulikuwa tunajua kuwa binti yetu ni mtu mwenye makosa, ni kahaba, ni malaya, lakini kumbe tulichofikiria ni tofauti na alivyo. Japokuwa babake alikuwa anaona makosa mengi sana kwa binti yake, lakini naweza nikasema huu ni upofu wa fikra wa wazazi. Tumekuja kukiri makosa yetu. Na mwanangu, kwa niaba ya baba yako, najua amekukosea sana, naomba umsamehe. Najua hakujua ni nini analolitenda, hakujua ni nini anachokifanya, lakini baada ya kuambiwa utu wako, ukarimu wako na wema katika jamii unayoionyesha, ndipo tulipogundua kuwa sisi tuna makosa. Ndio maana leo hii tuko hapa mwanangu, tunaomba urudi nyumbani, japokuwa nimesikia unaishi Ukerenza.
Labda samahani baba, Labda kuna kitu labda unaweza ukawa hauelewi. Mimi sina shida na naishi naye vizuri sana, na pamoja na Feti. Kutokana na changamoto yao, mara ya kwanza niliwasaidia tu kiubinadamu, sikuwaza kama nitaingia kwenye mahusiano na Nana, lakini baada ya kuishi naye, baada ya kugundua moyo wake, ustaarabu wake, akanivutia kuishi naye kama mke. Kwa hiyo usihisi labda kuna changamoto yoyote, na vile vile sio kama nimeshamuoa, hapana, bado sijamuoa, lakini nilikuwa tu nasubiri tu, nilikuwa namwambia kila siku na tusubiri tu wakati wa Mungu ufike, ili pale ambapo wazazi ambapo watakapokuja kuonekana tujitambulishe ili tupate baraka za wazazi ili tuweze kuoana. Tulikuwa tunangoja tu ili wazazi wetu.
Kijana,
Naam.
nimefurahi sana nikiwa kama mzazi. Hakuna mama yoyote ambaye anapenda mwanae apotee. Hakuna mwanamke yoyote anapenda binti yake angamie. Nimefurahi sana mume wangu. Nadhani umesikia yote yaliyozungumzwa.
Nimesikia.
Una lolote la kumwambia binti yetu ama una lolote la kuambia vijana wetu?
Sasa lakini mama Najma, nimesikia hapa kuna ukiwenza. Unajua kabisa ukiwenza ni tatizo. Kweli mwanangu atakuwa na amani akiwa na mke mwenza?
Baba na nikuondoe shaka. Na huyu hapa, natumai mke mwenzie huyu hapa, na mkwe wetu ndo huyu hapa. Kungekuwa kuna tatizo lolote, nadhani ungenieleza. Si ukweli mwanangu? Umefurahia haya maisha?
Yeah, sawa bibi.
Kwa hiyo mnapendana, mnaishi kwa amani, si ndio?
Eh.
Basi hakuna shida. Mimi nimekunjua, nimenyosha. Waishi kwa amani. Waishi kwa amani. Na tena na nyongeza na waahidi, kwa sababu ndoa haijafungwa, nitahakikisha nafanya sherehe kubwa ambayo haijawahi kutokea kwenye hii nchi, gharama zote, na nitahakikisha nawahamisha hapa, sawa? Nitawajengea nyumba mwanangu, sawa eh? Mtaishi kwa amani.
Siamini na
Kubwa. Kuangalia sasa kwa shuka. Kama tutaliona gimbi hivi.
akapendeza huyu hatari.
Yaani hamuoni hata aibu. Kwa hiyo mlitegemea huyu atakuwa chizi maisha yake yote. Nakumbuka niliwaambiaje? Yule aliyewanyima nyinyi, yule aliyemnyima huyu ndio amewapa nyinyi.
Kwa hiyo wazazi wako wanajua kama unaishi na mwanaume?
Wanajua na nimeshaolewa tayari.
Yaani ipo hivi, sikilizeni. Kiufupi, hawa ni wake zangu. Alafu wanapendana sana. Kwa hiyo mkae mkijua kabla hujafa hujaumbika. Lililomkuta huyu linaweza likakukuta wewe muda wowote. Na ndio maana mlimuona alikuwa chizi, sasa hivi ni mzima. Na kwanza amekuwa mzima, anapendeza zaidi ya
Samehe tushakuwa.
Wakuwasamehe sio mimi. Wakuwasamehe huyu mlikuwa mnamcheka wakati alikuwa hana akili timamu.
Sasa tunaomba namba ya
Sawa, mimi niwasamehe.
Mimi sio Kuwasamehe. Mnatakiwa mmuombe msamaha Mungu wenu na mbadilishe hiyo tabia yenu ya kuwadharau watu wakiwa na matatizo.